Asante kwa sababu ya ukuu wako. Asante Jehova kwa sababu umenikirimia tena usiku wa leo, mimi na ndugu zangu ambao wote watakuwa wakisikiliza na kufuatilia ibada hii. Asante kwa sababu ya neema yako. Sio rahisi Mungu kutupa fursa ya namna hii. Wako watu sahihi wamelala, wako watu sahihi wanafanya kazi. Tunakushukuru Mungu. Asante kwa kutakasa fahamu zetu. Asante kwa kutakasa fikra zetu. Asante kwa kutusafisha Mungu aliye hai. Tunasema asante kwa sababu neema yako ni kuu sana. Tunasema asante kwa sababu ukuu wako umezidi ukuu wa wanadamu. Neema yako ni kubwa, ukuu wako ni mkuu Mungu. Baba, asante kwa mapenzi yako. Mfalme, asante kwa ukuu wako. Jehova, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa sababu unatakasa mioyo yetu, unatakasa miili yetu, unatakasa fahamu zetu. Asante Mungu kwa damu ya Yesu. Natumia damu ya Yesu kutakasa macho yangu. Natumia damu ya Yesu kutakasa masikio yangu. Natumia damu ya Yesu kutakasa mfumo wangu zote za ufahamu. Natumia damu ya Yesu kutakasa miguu yangu. Natumia damu ya Yesu kutakasa mikono yangu. Natumia damu ya Yesu kutakasa fahamu zangu. Natumia damu ya Yesu kutakasa akili zangu. Tumia damu ya Yesu kuweka ulinzi katika kila hatua, katika kila nyanja za vitu ambavyo vinaendana na mimi. Natakasa mwili wangu, takasa nafsi yangu, takasa roho yangu. Hakuna mtu, hakuna roho chafu ambaye itaweza kagusa fahamu zangu. Kuna roho chafu ambayo inaweza kagusa roho yangu, ambayo inaweza kagusa nia yangu, katika jina la Yesu Kristo. Naiadibisha nia yangu chini ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Naadibisha nia yangu chini ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Naiadibisha nia yangu chini ya mikono yako. Mkono wako wa rehema wenye kutupa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa neema yako Mungu, kwa upendo wako Mungu, kwa nguvu yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila mamlaka ya kuzimu ambayo kwa namna moja inatafuta nafasi ya kupata katika maisha yangu, wala haitapata. Kila utendaji wa kuzimu ambao unatafuta njia kwa namna moja au nyingine katika maisha yangu, wala hautofanikiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Natamka kila roho chafu ambayo inapambana na maisha yangu, hasa katika masuala ya uzinzi, masuala ya uasherati, masuala ya ulawiti, masuala ya ufilaji, masuala ya ufilwaji, futa kwa damu Yesu Kristo. Kila misingi ya kuzimu, kila aina ya kipepo ambayo inafanya kazi dhidi yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninashinda kila roho chafu zote. Natamka masikio yangu yanalindwa kwa damu Yesu Kristo. Manong'onezo yote ya kipepo katika masikio yangu ya mwili na roho, ambayo adui anakuja kuninong'oneza na kunipa jumbe zake na kunisababishia kuenda katika njia ambazo hazijafaa, Yesu Kristo, natamka masikio yangu nayaweka kinga dhidi ya maneno mabaya, naweka kinga dhidi ya hadithi mbaya, naweka kinga dhidi ya simulizi mbaya. Kila wote, kila roho chafu ambayo inataka kuja kusema na mimi, lakini watapitia kwenye masikio yangu. Masikio yangu hayatosikia ujumbe mbaya, aidha kwa kupita tu njiani, au kwa kusikiliza kwenye vyombo vya habari, au kwa namna yoyote, au kwa kuongea na marafiki, au kwa kuongea na jamii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, milango ya masikio yangu ninaifunga katika jina la Yesu. Yote, maneno yote ya kipepo, maneno yote ambayo yamebeba milindimo ya kishetani hayatopata nafasi kwenye masikio yangu. Yatakapoingia, yatakaposikika, hayatosikika. Yatakaposikika, hayatosikika. Ninaenda kuwa mtu mwenye masikio lakini asiyesikia katika jumbe chafu za kuzimu, katika jina la Yesu Kristo. Natunza macho yangu, nayakomboa macho yangu, uchafu wote nilioutazama, uchafu wote uliotegwa mbele yangu kwa ajili ya kuutazama, natamka ukombozi kwenye macho yangu, tamka ukombozi kwenye macho yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uchafu wote nilioutazama, ubaya wote nilioutazama, katika jina la Yesu Kristo. Kila jibu nilotazama na nafsi yangu ikala kupitia macho yangu kwa sababu ya ubaya ambao nimeu, ninalipa damu Yesu. Kila milango iliyofungua katika macho yangu, katika masikio, lipa damu Yesu. Kila mikataba ambayo nimeingia kupitia masikio yangu na macho yangu, ninalipa damu Yesu katika jina la Yesu. Nailinda moyo wangu, natamka moyo lindwa kwa damu Yesu. Tamka moyo wangu unalindwa kwa damu Yesu. Nia yangu inalindwa kwa damu Yesu. Hisia zangu zinalindwa kwa damu Yesu. Akili zangu zinalindwa kwa damu Yesu. Utashi wangu unalindwa kwa damu Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Mungu Ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Wanasema kuhusiana na, wanasema neno majini mahaba, lakini Biblia haitamki kama majini mahaba. Biblia haya majini mahaba inayatazama kama roho zozote. Kwa hiyo ziko roho chafu ambazo walikuwa ni malaika wahasi, kama jinsi ambavyo tunafahamu masimulizi ya Biblia kuwa shetani wao alipomkana Mungu na kujifanya anataka kuwa kama Mungu, Mungu akamshusha, na shetani kwa ushawishi wake akashusha na theluthi ya malaika ambao ndio leo tunapambana nao hapa duniani, na adui amefungwa sahihi. Hizi ni roho zake tu, hawa ni machawa wake tu ndio wanaotusumbua. Yako machawa ya ajali, yako machawa yanayoratibu uganga, uchawi, liko hili lichawa linaloratibu masuala ya ngono chafu ambayo ni majini mahaba haya. Yako machawa ya pepo ya shetani mengi ambayo yanafanya kazi mbalimbali. Shetani ana serikali yake ambayo wanafanya kazi katika namna mbalimbali sana, kama jinsi ilivyo sisi tulivyokuwa na serikali ya Mungu, kama jinsi ilivyo sisi ambavyo tuna link katika Mungu, pia wako watumishi mbalimbali wa adui Ibilisi ambao hawa ni roho na huwa wanawavaa binadamu kutimiza matakwa kama wanamtaka mwanadamu. Mapepo wachafu wanaweza wakataka kunifuata mimi kingono ili waweze kunishinda mimi kingono. Kwa hiyo watavaa mwanamke mzuri mrembo, wataingia ndani yake, zeni watakuja kwangu, watatengeneza ushawishi. Huyu hatakuwa tu wa kawaida, atakuwa na uzuri na mvuto aliokuwa nao, lakini ataongeza na ule upako wa kipepo. Na utakapoenda kushiriki nao tendo, ukifanikiwa tu kushiriki tendo, ukamaliza kushiriki tendo, lile pepo ambalo liko ndani ya huyo mtu ambao umeenda kushiriki naye lile tendo, na wewe lile pepo linakuvaa kadiri ya assignment lililopewa na kuzimu. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana maroho machafu yanaweza yakakuingia, yani hili jini mahaba linaweza likakuingia. Moja ya njia tunaweza tukasema ni kwa njia ya zinaa, ambao kusema kutoka nje ya ndoa. Ukiwa ndani ya ndoa, ukitoka nje ya ndoa, ili pepo lina uwezo wa kuingia ndani yako, likaingia ndani yako kwa namna ya kutoka nje ya ndoa. Inaweza ikawa ni mara yako ya kwanza, ni mara moja tu umetoka nje ya ndoa, ile unatoka tu, ili jamaa liko pale kwa ajili ya kuleta adhabu hizo, kwa sababu shetani afurahii ndoa, kwa sababu ndoa ni kielelezo cha serikali ya Mungu wa mbinguni. Mungu anakaa kwenye ndoa. Nataka ujue kama wewe ni mwanandoa, umeoa, kwenye ndoa, hebu fanya hichi kitu nitakachokwambia hapa sasa. Nenda mkafanye ibada na mwenzi wako, mumwambie Mungu chochote kwa makubaliano, kwa kufunga na kufungua chini ya dunia, chini ya hapa duniani na kufungua kule mbinguni. Weka makubaliano katika family level, katika marriage level. Omba mbele za Mungu, majibu yake yana nguvu kuliko hata ungeomba mwenyewe. Na Mungu anajua kituo chake cha kwanza ni kwenye familia.
Na sio tu kwenye familia, ila kwenye ndoa. Hiyo ndiyo senta yake ya kwanza. Hivyo shetani anachojaribu kufanya au anachofanya siku zote ni kuhakikisha kwamba hakuna ndoa ambayo inasimama imara, ina seto imara, kwa sababu kama ndoa, maana yake mnamshusha Mungu katika maisha yenu na mnaweza mkafanya maajabu, na hata kila ambacho mtakifanya na kila ambacho kitafanya hapo kitakuwa kina ushindi na utukufu mwingi. Kwa hiyo shetani hutumia sana ngono au zinaa au kuwateka watu.